Yaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
Harmonize bwana, naona siku yani ametoa nafasi kwa mpenzi wake. Sasa hivi nafasi imeisha, maisha mengine yaendelee, ile ya kumtafutia followers.
Kama kawaida. Okay. Kumtafutia followers.
Maanake alisema kwamba anawafollow watu wote, afollow mtu mmoja.
Okay.
Maanake kupitia yule mtu, hiyo ni njia mojawapo kubwa sana kumtafutia mtu followers, kwa sababu watu watakuwa wanasema nani huyo kamfollow, ana umuhimu gani huyu?
Sawa. Ana umuhimu gani mpaka yani yeye peke yake?
Wacha na sisi tumfollow ili tuone umuhimu wa huyu mtu kwa Harmonize.
Siweze kujua. Sawa sawa. Mimi nikajuaga labda itakuwa ni forever and forever kama alivyo King Kiba, hajafollow mtu yoyote. Maisha yake ni hivyo hivyo. Ni Alikiba na mwingine si ni Wizkid sijui Burna Boy, Davido sio Davido. Kuna msanii pia Nigeria mkubwa sana ambaye yeye pia hajafollow kwenye page yake ya Instagram. Umeona? Kwa hiyo nikajuaga labda Harmonize naye pia maisha yake yote ameamua kuunfollow watu wote, mameneja zake, watu wake wa karibu. Nikahisi labda yeye atakuwa ni hivyo siku zote, atakuwa na baki, atakuwa atamfollow tu mpenzi wake. Lakini wanawake waga waaminiki, unaweza ukaachana naye leo upo naye, kesho unampigana chini, kila mtu atakuwa na maisha yake. Alafu ndio mshamwaminia amebaki peke yake, na kwa sio poa.
Kweli.
Bora kafollow hata watu 10, watu 20, wakaja bana naye bana alikuwa game mpenzi wake, haijulikani asivyo yuko wapi.
Burna Boy ndo kafollow watu wawili tu.
Okay. Burna Boy alikuwa ni Nesa, alikuwa ndo Burna Boy alikuwa hajafollow kabisa kipindi cha nyuma. Labda na hao wawili naye ameona sasa acha tu ni follow.
Alafu hizi ni peji zake.
Ni za kwake mwenyewe. Kwa maana yake mwenyewe hajafollow mtu yoyote.
Ni zile peji zake ambazo amezitengeneza anazifollow na nini.
Okay.
Kwa maana yake yeye pia.
Hajafollow mtu yoyote. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi Harmonize bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe hapa. Anasema kwamba kuanzia, anasema hivi kuanzia si kwamba kuanzia kesho ataanza kufollow back wale wote ambao ni Konde Gang FC.
Okay.
So anasema kuanzia kesho please mnatakiwa muoneshe jinsi gani mna support Konde Gang. Kisha muonesha basi utafaa kuwa mtu wa kwanza kabisa kufolliwa na Harmonize.
Okay.
So anasema let's go, tuanze mchezo.
Kwa hiyo anaanzaje sasa, kuonyeshaje yani kwa mfano? Ni post hata ka video naimba wimbo wake labda nini? Kwa sababu nakumbuka vile itakuwa ni changamoto sana. Mimi nataka nifanye hivyo ili aweze kunifollow mshikaji na mimi nionekane na Harmonize kanifollow.
Sasa kwamba from tomorrow please show me how you support Konde Gang. How you support, show me how you support Konde Gang.
Alafu atakufollow back.
Uwe wa kwanza kabisa kukufollow.
Okay. Kupata nafasi ya kufollow na Harmonize. Kwa hiyo maana yake anaanza kurudisha baadhi ya watu ambao walikuwa wameunfollow. Anarudisha, huenda manager wasirudi tena kwa sababu wenyewe ni wako mashabiki zake ambao wanaonyesha upendo, wanaonyesha kwamba sisi ni team Konde Gang, tunakupenda mwamba hivi na vile, au wale ambao ni peji za udako ambao wanaisupport sana, wanaisupport Konde Gang, wanaposti muziki zao pia wanaweza kupata nafasi ya kufollow back, lakini walio wengi huenda wanaweza wasipate nafasi hizo.
Kwa sababu hapa ameongelea sana kuhusu mashabiki.
Angebaki tu hivyo na msimamo wake, akabaki na Biliana. Sasa unaweza kurudisha tena wakati mwenyewe ule unfollow. Jamani, wewe mwenyewe umefanya maamuzi. Nakwambia sometime Harmonize anakuwa na maamuzi yale ya mlipuko kama volcano.
Mashabiki anakuwa anawasumbua.
Anaamua pop pop pop. Alafu tena kuja tena baadaye anakuja anatulia. Sasa ni muda wa kwanza kuwafuata na mashabiki zangu. Wewe usikubali kwamba mimi nibaki tu na mpenzi mmoja tu na nifollow watu wote, na sio kama samahani sana, sio kama nawachukia nyinyi ni watu ambao nawaheshimu na wapenda, lakini sasa ni maamuzi yangu katika maisha, nimeamua kumfollow mwanamke ambaye ni chaguo la moyo wangu, na msije mkanichukulia labda vibaya, mkatafasiri vibaya. Hapana, tuko pamoja, napenda.
Sasa vile binti ana laki ngapi?
Bado anacheza kuna 100,000 na sehemu.
200,000.
Laki mbili ishafika? Biliana sio 100,000 hata na 70 na kitu hivi.
Ngoja tuangalie hapa.
Nishasahau, lakini atembei sana. Atembei sana, matukio ya kwanza kuongelewa sana. So unajua Watanzania wanataka pia matukio yako, matukio ambayo ni konki.
Ana 100,000, 168,000.
Bado sana, ndio maana sema bado hajafikisha 200,000 huko bado. Sababu mara mwisho kuangalia ilikuwa bado sana.
Kwa hiyo bado labda nikiwa kwa Simba. Kwa Simba kwa shafika hata milioni asivi kamilio kametulia pembeni. Unakuta pia Harmonize nguvu kidogo Simba ameshapunguzana nguvu kubwa kivile kama Simba. Mwanamke pia ana matukio.
Lakini huyo mdada mzuri.
Yeye ni mzuri, inajulikana hiyo toka tumemfahamu, tunamsifia ni mzuri. Yeye ni mzuri, hana tatizo, hana kasoro.
Nilikuwa najaribu kumwangalia kwa sasa hivi kwa umakini zaidi.
Kwamba hujawahi kumwangalia. Biliana ni mzuri, ni chombo. Kwa mashabiki zake Harmonize wote mjiandae, na Harmonize pia tukuombe usio unafanya maamuzi ya kufurahisha nafsi yako. Wakati pia unajua kuna watu walitafasiri wewe asimeanza kuvimba. Kuna mashabiki wasema kwamba mshikaji anajikuta siku hizi ametoa follow wote mwanangu yani. Huwezi jua kuna watu wanaweza kuchukua hiyo issue hiyo ambayo ulijaribu kuelezea kama ambaye na mwaka ni follow watu wote, wakasema labda unajidai, unajikuta. Mwana Diamond ka follow watu wa kawaida sana. Ukiangalia kwenye page ya Diamond Instagram pale kuna followers kama 500 hivi kuelekea si 800, lakini mshikaji ni kafollow pale watu wengine wa kawaida kabisa. Watu wa kawaida sana kina Rafaeli, yani watu wa kawaida wengine ambao
1157.
ni hatari sana. Nilikuwa nimepunguza, basi niliona wa Wema, nikaona pia wa Hamisa alikuwa amepanga na wa Mondi followers. Unaona kafollow watu wengi sana, wengi na wengine sio mastaa, wengine tu wa kawaida, mashabiki zake. Maisha yanaendelea, haina haja na sio lazima uposti uchukue watu ambao ni mastaa tu nini nini, hapana. Hata mashabiki zako tu wale ndio wanakufanya uishi mjini, wafollow tu wajisikie vizuri na wenyewe. Ndio hivyo maisha, lakini huwezi kumpangia pia mtu jinsi ya kuishi. Ukaanza kumpangia Harmonize fanye hiki, post kile, inakuwa unakosea pia. Tumwache afanye maamuzi yake.
Amemfollow mpaka Mkojani.
Nani Nani Mondi? Hana noma. Hana noma yeye. Au ndo watu wake wa karibu ambao anawaelewa. Unakuta mtu anamuelewa. Kwamba Alikiba yeye ambaye hajaform tu, hakuna mtu yote ambaye kamuelewa. Hakuna mtu ambaye anaona kwamba hapa mimi ana kitu ambacho ni special kidogo kwangu, naweza nikafuatilia nikapata kitu. Hakuna.
Maki Voice.
Ya, huyo si msanii, msanii wake, msanii wao, mjukuu wake, lazima mfollow. Umeona mambo ndo kama hayo bana. Mambo ni bulbul, mambo ni burudani.
So jamani, ndo hivyo Harmonize ameweza kusema kupitia akaunti yake Instagram kwamba bwana, kuanzia kesho ataanza kuwafollow wale wote mashabiki ambao wataonesha wanatoa support kubwa kwa Konde Gang. Wanatoa support kubwa kwa Konde Gang.
Okay.
Lakini kama wewe ni mnafiki kama Baba Levo, eti baba anamuita Nyampua, nadhani sasa hautopata nafasi ya kufolliwa na Harmonize.
Ya kupata nafasi ya lakini Baba Levo anawezekana uhitaji wa kufollowiwa na Harmonize. Hapana. Wale ambao wanakuwa wanahitaji Mungu shida kinifollow nini, inakuwa sisi ambao tuko chini. Ni sana Mondi tulivyokuwa tunaona mashabiki wanafurahia kumuona wakina wasanii, wakina P Diddy wamemfollow, wakina nani wamemfollow, watu wanafurahia. Lakini hawa wasanii wakubwa hapana.